Kwenye gospel alafu wanakuja namalizia kwingine. Maybe pia utakuwa unaeleza maybe wewe kama unafanya gospel, labda ni nini ambayo inafanya wasanii wengi, tumeona baadhi ya wasanii sitataja, ambao wamekuwa katika gospel, alafu in the meantime tena akabadilisha nguo na akakuja kwenye secular music na ikakuwa ni mambo ingine. Sijui the challenges that you go as gospel artist, unajua sijui changamoto hizo unazikwepaje?
The challenges zenye ziko kwa gospel music ni finance. To stand as a gospel music, mwanzo una stand kama we peke yako. To get that in hand, maybe to be supported with one person another is very hard. Rather than ukiangalia secular music, hao watu wenyewe hujibrand, hao watu hushikana mikono kwa wenyewe, wanajua kuna mtu mahali anaibuka, tutafanya aje ili afanye nini, tumshike mkono, afanye nini, aende juu. So challenge with us gospel music, venye mimi nachukulia kimimi, ni ile mtu hujiweka kwanza, basically ni yeye peke yake.
So gospel it's you.
Yeah, gospel it's you.
Gospel si Wakristo wote sisi labda, you know,
Gospel per individual.
Per individual.
You will, yeah,
Your God, your spirit and your God.
yes. You will start as individual. Maybe hapo mbele ndio utapata mtu atakushika mkono. But ukiangalia secular wanaanza kama hao chini.
Yeah, man.
Yes.
Yeah, man, in the meantime, nice and easy, blessed the massive and crew.